Nikamwambia, mwambie mtumishi wangu mimi namfahamu, lakini akiendelea na ile vipodozi hata niona kamwe, asikose ufalme wa mbingu. Ule mama akaniambia nisamee, kwa kweli nilikuwa nakuona kwa nje tu, naanza kujaji kwa nje, najua uko unajipodoa sana, unajifanya unaomba Mungu. Mungu gani unaombaka? Uko naomba nini wewe? Uko na masikia watu. Dada, utaenda wapi? Ona. Unaona? Unaona mie ule, unaona? Ndio huyo mwenyewe naomba huyo. Naenda mkanisa niko naomba. Niko naomba. Mie ule niko naomba kweli, niko naomba. Yesu tusaidie sana. Leo nilisema leo ndabaonesha. Niko naomba. Mie ule niko naomba. Niko napanda kumulima kila siku. Yesu. Baba nisaidie. Mie nisaidie mie. Yesu nisaidie. Mie ule, mie ule. Mie ule niko naenda, mie ule. Niko naomba Mungu. Najifanya naomba Mungu. Haleluya! Haleluya! Asante. Haleluya! Haleluya. Na niko najipodoa. Kisha utamwambia utamuubika haba nini? Ona mie ule. Mie ule. Mie ule wa ndugu wapenzi, mnione tu. Niko naenda kukanisa, najifanya kwamba ninaomba, kumbe maombi yangu iko napita, iko napita swata. Mie ule. Unaniona? Mie ule. Sasa mie ule. Mie ule. Leo niliwaambia nitawaonesha. Mie ule nakamata na bima plante, ona. Hivi vyote hivi. Natia mkichwa vinanishiemo. Ndugu wapenzi, tuviache hivi. Nilikuwa na vipakala hivi vyote hivi navitia mkichwa hivi. Hivi vyote hivi. Nilikuwa navitia hivi vyote hivi. Hivi vyote vilikuwa nanishia mkichwa. Nilikuwa na kila rangi. Nikizani muliona gisi nilibaonesha hapo mbele. Nionesha kila rangi ya perike. Nilikuwa na kila rangi ya perike nilibaonesha. Sijui ilishaenda wapi ingine. Nilikuwa na kila rangi ya perike. Nilikuwa na kila rangi. Kila rangi ya perike. Nilikuwa na kila modele. Mimi nilikuwa natumika msalo. Nilikuwa natumika msalo de beauté. Mie ule nilikuwa na plante za kila modele. Mie nilikuwa na maplante za kila modele. Unaona? Ona hizi ni nywele zangu hizi. Hizi ni nywele zangu hizi. Hizi hapa ni nywele zangu. Nilikuwa naenda hivi vyote. Ona, hivi vyote vilikuwa na nishie kuona. Tuache hivi vitu hivi. Havitatupeleka fasi. Mtu akikufa jene bampakalaki navyo anaendaga hivyo hivyo. Sinaona kama shetani iko natudanganya. Hivi vyote tu vinakuishia mo sasa serumu, ona. Ona hivi vyote wandugu wapenzi, hivi vyote biishie mwili wa mtu, si buchafu hii. Buchafu hii ndugu wapenzi, tuache. Tuache hivi. Tuviache wandugu wapenzi, Mungu hataki. Mungu hataki tuviache. Tuviache hivi vitu hivi. Hivi vyote vinatuishia mo sasa serumu. Mungu anasema tuviache tusikose mbingu. Mungu hataki hivi vitu tuvifanye wandugu wapenzi. Tuache. Nakwambia siku moja nikaenda navyo, nishajipodoa, ona. Nishajipodoa, unaona? Nishajipodoa mie ule. Nikaenda sasa, niko nda mkanisa, wanaimba nyimbo, tunaanza imba mkunga. Tunaimba mkunga. Nakwambia kuimba mkunga, Roho Mtakatifu alishuka, nakwambia, bali nilingoa navyo macho ya watu. Nilingolewa navyo macho ya watu. Toa! Watoto wangu washahidi. Yote kata masinga, nikakata masheni, nikakata vitu. Tangu pale nilikuwa na sakoshi yapata hapa ina hela mahereni dada. Sakoshi yapata hapa. Kila hereni ya kufanana na begi, na nguo, na tight yake, na kiato, na sheni. Peke mnaona pale ilikuwa sheni, nguo, kiato, kila kitu na handbag. Kila kitu. Nilikuwa navala kila kitu vinafanana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu mpaka mwisho. One kwanza hapa, one mfano hapa.
Unaona mfano hapa? Kila kitu na chini na chini na kiato na skin tight nayo ilikuwa ya hivyo hivyo, kila kitu kia hivyo hivyo. Unaona? Nilikuwa na concorde kila kitu. Unaona mie huyo hapo wa madineti. Unaniona huko? Lakini tulifanya haya, tunaviacha. Ni vya kupita. Vyote hivi tunapita. Ona. Unaniona na mie ningependa kubakia hivi, ningebakia. Ningebakia hivi na hivi hivi. Sasa mimi nimeviacha, nishakuwa huku Amerika. Nilikuwa navifanyia Afrika. Juu naona vyote, nikaviona vyote vinakuwa vyote ni mavi. Naona? Niliona vyote kuwa vyote nini? Mavi. Vyote vikawa mavi. Kwa sababu nini? Ningekufa, ningeenda wapi? Tujikaze twende mbinguni. Tujikaze twende mbinguni, havitatubeba fasi. Unaniona? Na mimi niko naona seme napenda. Napendeza, unaona hapa niko saa Mwarabu, unaona hapa? Niko saa Mwarabu. Kumbe niko fake. Kumbe niko fake ndugu mpenzi. Tuache hivi. Kipenda dunia na mambo yake, wewe haumo wa dunia, wa mbinguni hata. Sisi ni wasafiri, msipende dunia na wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba Mungu hayumo ndani mwake. Juu maandiko nasema huwezi kumtumikia bwana wawili, kumpenda Mungu na mali au kupenda Mungu na dunia. Tuache. Na mimi nilikuwa mmoja wenu dada. Nilikuwa mmoja wenu tena mimi nikiweka tilo. Hey, nilikuwa na tilo ya kila modeli. Unaona kisi nilikuwa natia, ona. Unaona hiyo? Unaona hiyo wanja hiyo? Mimi nilikuwa najua nikikata hiyo makiki ndakukatia ya hivi ndafanya hivi. Nakwambia ndugu wapenzi, tuache twende mbinguni. Ona. Nakuwa kama shimuleta, ona. Ona, sikuwa najua kama niko naenda kuzimu, kumbe nafikiri ni masifa. Nilikuwa nafikiri ni masifa, kumbe niko naenda kuzimu bila kujua. Wandugu wapenzi, tukimbie zambi, tuache hivi vyote ni zambi ndugu. Hata kama haurogi, hata kama hauibi, hata kama unafanya nini dada, kama ungali mwa hivi dada, vyote hautaenda mbinguni. Ndugu wapenzi, mimi nilionywa. Wandugu wapenzi, tufanye tuende mbinguni. Ona hivi vyote hivi. Hivi unaviona huko? Mie naku kazi kwenye natumikaga, mimi navalaga majipe na makanzu. Hata snow ikuwe mimi navalaga makanzu. Nilikuwa ningali navala hivi, lakini Saro Mtakatifu alinikuia. Nikasema nisikie kosa mbingu. Je, hivi virofa kama kuikala ndaikala. Batajua gisi batanitafutia. Mbona Wasomali banavalaga makanzu na majipe wanatumika? Wasomali wanavala na hawatumiki makampani, wanatumika. Bora unavala basi kola ndani. Vala tight ndani, hapana nje. Kama unaonyesha jua Yesu. Wewe unaenda tu unajifanya fanya hivi. Wewe unajifanya hivi. No, tukatale. Si hatuko watu wa dunia. Kama unapenda dunia, hii inaonyesha kama tuko watu wa dunia, unaona? Unaona? Ona tu. Kisha utasema uko mwenda mbinguni. Hakuna mbingu utaenda ya baba yako ya vipodozi. Vipodozi vinatoka kuzimu, ona. Vipodozi viko natoka kuzimu. Vipodozi dada vinatoka kuzimu. Ona nikwambie, hii mapodozi hivi ni mifupa ya watu. Mifupa ya bafu bakikuua, kama wanakuua, abapendi kukukula, abapendi kukukula. Bana kuchoma, banakamata mifupa yako, bana isaga. Bakisha isaga njo banatengeneza amo vipodozi ile manani, mapoda zile. Kisha sasa hiyo maruj bezeni damu za watu dada. Ngoja mimi nitafungula channel yangu ndaanza kuwa nawatumia maushuhuda moya moya hivi. Huko channel yangu ndafungula ingine. Au ndafungula TV yangu ndakuwa nawaonesha. Juu hivi vinabeba muda. Naona ku Facebook ya wengi wanatoka wana muda, lakini nikifungula TV yangu, ndafungula channel yangu ya TV, ndio ndakuwa nawatilia, nikuwe nawatilia huyo ushuhuda, nawatilia hata dakika 5 ushuhuda, kisha naisha. Ushuhuda inaisha. Itakuwa ni vizuri zaidi. Tuache sasa tuone. Sasa mimi nikajiwaza kama sibiache sitapita mbarabara. Ona sasa. Wanasema unakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, unakuwa kiumbe kipya. Ona sasa, wao, unaona sasa hapa ndo naonekana sasa Mkristo. Unaona sasa hapa, unaona wakati nilibiachaga, unaona kisi nilikuwa hapa ndo naonekana mama sasa, mama hapa mtumishi hapa.
Utakuwa we mwanadamu kamiliki, lakini vile vile vyenyewe unafanya, unapiga hatua. Ni kuomba msamaha kila sana dakika, kwa sababu hakuna mwema duniani. Lakini ona sasa, unaona sasa, na wenye kunifuata hata kule ndani kupeji yangu ya Facebook mtaona hizi picha zimo ndani. Unaona sasa, umeona jinsi nilishakuwa. Ndugu wapenzi, tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Ngoja niwasomee Yohana, niwaambie sasa sisi ambao tunakataa mambo ya dunia tutaenda wapi? Ngoja niwasomee. Tunaenda wapi wa ndugu wapenzi? Ukatae mambo ya dunia, utaenda wapi? Utaenda wapi? Ngoja niwasomee hapa. Yohana 15. Tuache zambi, tuache hii mambo yote hii. Zambi sio kuiba tu, zambi sio kusharatika tu. Zambi sio, nakwambia zambi ni nyingi. Yesu alisema hakuna zambi kubwa na ndogo. Na ukiiba shindano utaenda kuzimu. Sasa nawe kama uibagi au uzini au ufanye nini? Uko unajipodoa, uko unajisirita, uko unajisirita, unajisirita. Haujiamini. Tangu ulijisirita. Tangu ulijisirita. Haujiamini. Ona sasa anatuambia hivi. Wanatuambia iwapo ulimwengu, Yohana Mtakatifu 15 mstari wake wa 18 inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi, memchukia Yesu kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu. Mungu alituchagua. Mungu alituchagua ndugu mpenzi. Mungu alituchagua ndugu mpenzi. Mungu alituchagua. Kama angali anakuweka na kusikia, usikie ushuhuda. Huu ushuhuda share ndugu mpenzi, share asikie. Mimi napenda ulimwengu usikie wote ushuhuda wangu. Na bado sijamaliza. Kuna siku ndasema moja baada ya moja. Ndasema moja baada ya mwingine. Mie huyu. Mie huyu nione, mie huyu. Mie huyu nataka muone kabisa. Mie huyu kabisa, muache twende mbinguni. Njooni twende mbinguni, twende Kanaani. Mbinguni ya Kanaani. Twende mbinguni wa ndugu. Mimi nataka twende mbinguni sote. Twende mbinguni. Tuache haya yote haya. Shetani alikuwa anatudanganya shetani. Mie ule wa ndugu wapenzi, tuviache. Bya feki. Ona bya feki sasa leo, ona. Ona sasa bimatampo, ona bimatampo. Shetani anakudanganya, anatia mwaside, anatia biaside, sasa shakulunguza, ona masura sasa inakuwa na matampo. Kitatoka haya sasa. Unakuwa na makashe. Bila damu ya Yesu kusukula. Ni kashe ya 666. Ona bimatampo. Hawawezi. Wote wanakimbia, wanakuaga wengi lakini hawako. Ndugu wapenzi, twende mbinguni. Tuache hivi, na mimi nilikuwa mmoja wa hivyo. Jikaze, najua kwamba kuacha ni mgumu sana, ila ukuwe naambia Mungu nisaidie. Unisaidie nijione kama mimi niko mimi. Nisaidie nijione kwamba mimi niko kawaida. Nisijione kama mimi bila kupakala, Bila kupakala sitakuwa kitu. Nisaidie na mimi. Unanisikia? Mwambie Mungu akusaidie. Ngoja niwaoneshe picha nyingine. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie kabisa uache. Zambi ni mbaya. Zambi ni mbaya ndugu mpenzi. Oh, Mungu wangu. Ngoja nikuoneshe zingine picha. Zingine picha hizi. Ona huyu. Ona huyu wa ndugu wapenzi. Huyu naye utasema ona. Ona. Iko inaenda, ona huyu. Ona huyu sasa huyu. Huyu sasa iko nafanya nini? Hiyo ni mzuri? Hii ni mzuri lakini hiyo ni mzuri. Ona. Produit hii pesa zako, ona sisi zinamfanya. Tuache hivi vitu. Kabla unajua siri ya kuharibisha, acha mapema. Utakuwa tu vizuri, Mungu atakusaidia, utazoea. Utazoea. Ona sasa pesa zako kisha unaharibika. Ona hivi vitu, ona.
Ona wandugu wapenzi, ona. Ona tu. Uko najichubula, beko na kudanganya, unazania kwamba wewe ona sasa huyu, ona huyu sasa, ona. Ona wandugu wapenzi, tuache hivi twende mbinguni. Ona, alikuwa mweusi anakuwa mweupe. Yo, tulikuwa nadanganywa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie Yesu. Yo Baba wa mbingu. Ona, oh Yesu, haleluya. Yesu Kristo, Baba wa mbingu. Oh Yesu, nisaidie Bwana, nisikose mbingu Baba. Nahitaji Bwana mwisho mzuri kuliko mwanzo. Yo, wanatudanganya Wahindi. Wahindi wako na kamata aside. Ukienda kufasi wako wanatengenezea hizi product, wanatia ni aside dada. Wanatia aside, wanapitia muvitu masabuni. Haleluya. Kisha wako wanakuambia wanataka sisi sie tuharibike sura. Tuharibike sura na tutoe imani kwa Mungu. Juu wenyewe wanaabudu miungu Wahindi. Hao wote ni plaza Wahindi, ni plaza shetani. Hawataki mtu aende mbinguni kwa sababu ukishajidharau unataka tu wewe tu na wewe ukue hapa. Maana dunia yote ikuwe watu weupe, pasikuwage na weusi. Wako na kudanganya. Ni plaza shetani, hataki uende mbinguni. Ndugu mpenzi, acha hivi vitu. Acha hivi vitu. Na mimi nilikuwa navifanya. Usizania sasa, ona huyu leo huyu anakuwa mshamba. Nakuwa mshamba aye, sitakosa pesa za kuvinunua. Niko Ulaya, kila wiki napokea pesa. Kila kitu, kila wiki napokea pesa, sitakosa pesa za kuvinunua. Si vile ndugu wapenzi. Sasa kwa nini naviacha? Kwa sababu sisi hatuko wachaguliwa, mimi na wewe. Tuviache twende mbinguni. Ndugu mpenzi unayenisikia, najua kwamba ni vigumu sana kuviacha, lakini kumbuka sasa, kisha kufa hakuna hukumu tena, kisha kufa hakuna msamaha, kisha kufa hakuna msamaha. Msamaha hakuna mwenye padre aseme oh, mama yako akie kuombea msamaha wasikulunguze. Bongo. Hakuna kusema seme oh, baba yako atakusomea misa ya msamaha, oh, batakutolea franga juu wewe usilungule. Bongo. Kimbia hiyo fasi, kimbia. Ingine mafundisho inasikia kwamba ukitoa tu cha 10 Mungu anakusamehe. Oh, ukitoa ukisaidia tu mayatima Mungu atakusamehe. Uongo mtupu. Maandiko yanasema mimi Mungu wenu ni mwenye wivu. Mimi Mungu wenu ni Mungu mwenye wivu sana, sichangamaniki na kitu chochote, sanamu ya kuchongwa, vitu vyovyote, kila kitu, hiyo ni sanamu. Ukishaabudu niambie hivi banduku, ona. Ona tu. Namkorije Mungu aseme wewe uliniumba wewe. Namkorije Mungu nasema wewe unajua nini? We toka pale, unamwambia Mungu toka. Ona sasa dada, ona. Hapa ukinikuta njiani kweli ukiwa na bwana yako sana kuacha wewe. Bwana yako atakuangalia tena wewe. Uniangalie tu hapo. Bwana atakuacha. Anione tu hivi kisha bado siampatia shape. Akinigeukia nyuma anakufa. Akigeuka nyuma anakufa. Ona. Ona. Unaona? Sasa nikimpa shepu anakufa. Sasa lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu akaniokoa. Mungu hakutaka niende kuzimu. Ambia Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie na wewe. Acha hivi vitu twende mbinguni. Mambo yote yatapita, kila kitu kitapita. Ya dunia yote yatapita na mambo yake, lakini Yesu atabaki milele. Leo ilikuwa tu ni siku ya ushuhuda wangu na kusema kidogo neno la Mungu. Lakini ujue kwamba tuko naenda mbinguni. Sisi sio wa dunia hii. Ona sasa nikwambie, tumalizie tu na verse ya mwisho na tumalizie. Anasema aje? Yesu anatuambia aje? Ngoja tusome kwenye anatuambia, tusome hii ya mwisho na tumalizie. Leo nilikuwa nyuma, mwenyewe nilikuwa nawaambia tumekuja nyuma. Wagalatia 5 sura ya 16 tunaanza mpaka 21, nasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Twende kwa Roho, tuache vya mwili vya dunia. Dunia inatudanganya. Adui yetu ni mwili. Adui ni mwili, adui ni dunia na ni shetani.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kweli. Lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Matendo ya mwili hiyo: uasherati, uchafu, ufisadi. Fisadi njoo homosexual hapa ndio ufisadi. Bo ibada ya sanamu, kupenda pesa, kuabudu miungu, uko naitika vingine, kwenda kubafumu, njoo ibada ya sanamu. Uchawi ni barozi, kunatumikisha madawa bila uyafanya dawa uyainama. Unasikia mwingine niko nashangaa, Nashangaa na mpaka hapa sasa tu kuna nunua malingateri za nini? Mpaka hapa kuna nunua lingateri. Acha vitu vya hivyo vya zamani. Kama unasikia tumbo inakuluma, kunywa madawa au kunywa maji ya moto. Ndugu wapenzi, kwa sababu mwili tunaenda, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, kumchukia mwenzako kwa bure, ugomvi, wivu, kupigana kila saa nchi na nchi na watu, wivu, kumsikilia mwenzako jalu, hasira, kuwa na hasira kila saa, utaki kusemesha mwingine, fitina, faraka, uzushi, kuzushia mwenzako maneno ya uongo, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, anatuambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.